Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Imempitia mwanadamu kipindi kirefu katika zama, hakuwa akijulikana, hakuwa kitu kinachojulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone mchanganyiko kwa ajili ya kumtahini. Fajalnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake sawasawa, tumempa nyenzo za kufanyia huo mtihani kwa kumjalia kuwa ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Bimaana binadamu kaandaliwa. Haya ni ya kimaumbile, kaumbwa nayo. Kaumbwa ana masikio, ana macho, ana ubongo, ana moyo na vitu vinavyofanya kazi na hivyo. Hivyo ni vya kimaumbile, kaumbwa navyo. Vya nyongeza sasa, vya ziada katika maandalizi ya kufanya kwake mtihani, inna hadainahu sabila. Baada ya kumwandaa kimaumbile, tukampa na kisaidizi, tukampa hidaya. Hidaya wazungu wanasema guidance. Ndiyo ana akili, lakini hakutakiwa atumie akili yake kuendesha mambo. Hakutakiwa atumie akili yake kuhalalisha na kuharamisha. Haya mambo hayako kwenye mamlaka yake. Inna hadainahu, baadaye sisi tumempa huyu mwanadamu hidaya, tumemuongoza, tumempelekea mwongozo. Asabila, wa kujua njia, lipi linatakiwa na utaratibu gani yeye wa kukidhi maisha yake kwenye hichi kipindi cha mpito. Hadainahu sabila, tumemuongoza njia. Pamoja na maandalizi mazuri ya kimaumbile, akapewa na muongozo. Kwa hiyo anatakiwa afate maelekezo. Baada ya kupewa vitu hivyo vya kimaumbile na hiki cha ziada, ndo akaachwa huru, akawa ana khiari kwa ajili ya kutahiniwa. Maana kwa mitindo yetu ya duniani, mwanafunzi anasoma masomo mwaka mzima na yuko na wenzake kwenye darasa, mwalimu mmoja anawasomesha, lakini siku ya kupewa mtihani yule mwalimu wao pengine hata wasimuone, anakuja msimamizi mwingine wa mtihani. Nyenzo zote anazohitaji mwanafunzi kufanyia mtihani kapewa. Kapewa questionnaire, question paper, anaandikiwa na sheets za kuandikia jawabu. Kama panahitajika vitu vya mahesabu, mathematical sets, atapewa. Kalamu, penseli, raba anapewa. Maana hatakiwi asumbuke mtahiniwa. Watu wanakagua material tu alionayo, masomo aliyosoma kafahamu kiasi gani. Kwa hiyo kwenye mtihani anakuwa yuko huru, habughudhiwi. Kama kuna msimamizi wa mtihani, invigilator, kazi yake kutunza nidhamu tu ya chumba cha mtihani. Hatakiwi kumwambia mtu jawabu, wewe ndio unafanya vipi hapo. Na kama itagundulika invigilator anamsaidia mtahiniwa, anaweza akashtakiwa na akachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo mwanadamu kaandaliwa kimaumbile, yuko vizuri, akaletewa na kitu cha ziada, elimu ya kumuongoza kwenye lipi linafaa, lipi halifai, lipi sahihi, lipi sio sahihi. Akaachwa hapo kama mtahiniwa, yuko huru na ana khiari, habughudhiwi. Kama somo ulisoma alafu ukaandika jawabu sio, inahesabika wewe hukufahamu somo na huwezi kufaulu. Lakini kama ulilifahamu somo na kwenye maswali ukajibu vizuri, kipimo kinaonyesha kwamba wewe ulifahamu somo lako vizuri na utafaulu mtihani. Kwa hiyo mwanadamu aliyeandaliwa vizuri akapewa na mwongozo, yuko kwenye mtihani, kwa hiyo yuko huru na ana khiari. Akiambiwa fanya hili, kishaelewa.
Lakini mwenyewe tu akajisikia hili sikulipenda, sifanyi, basi jawabu yake itakuwa kakataa, maana kaamrishwa kakataa. Kwenye mwongozo kaambiwa hili usifanye, lakini kwa sababu yuko huru, aliloambiwa usifanye, uwezekano wa kufanyika upo. Kwa hiyo binadamu ana deal na possibilities, anakwenda kufanya mambo ambayo hakutakiwa afanye. Kama mtahiniwa hapo anafanya kosa, kapata rongi. Kwa hiyo Allah ndo anachosema hadainahu sabila, tumemuongoza njia. Na kwa sababu yuko huru na ana khiari, moja katika matokeo mawili linaweza likapatikana kwa huyu binadamu, imma shakiran wa imma kafura. Yani maana yake inna hadainahu sabila, hadaina linsana wa arradnahu tariqa alhuda wadhalali, tumemuelekeza mwanadamu tukamuonyesha njia zote mbili. Uongofu wako utapatikana ukipita njia hii na upotofu wako utapatikana ukipita njia hii. Arrafnahu, tumemjulisha binadamu tariqa alhuda wadhalali, njia ya uongofu na njia ya upotofu. Tumemjulisha yanayotakiwa yote mwanadamu kafahamishwa, na yasiyotakiwa yote kafahamishwa. Wal khairi washarri, tumemtambulisha mwanadamu lipi ni kheri na lipi ni shari. Hakuachwa atumie akili yake mwenyewe. Bibi'athati rusuli, tumefanya hilo kwa kupeleka kwao wanadamu mitume, na mitume hawa ndo tumewapa vitabu hivyo vya muongozo. Anayetaka afanikiwe afuate muongozo huo, asiyeufuata hawezi kufanikiwa. Tumesoma kwenye sura nyingi tu za Qur'ani, Allah anasema hata huyo baba yetu Adam, binadamu wa kwanza, kaambiwa na kupeleka duniani, lakini hutakiwi utumie akili yako. Qulna habitu minha jamia, tuliwaambia viumbe hao kwa ujumla wao, hapa mbinguni shukeni nyote. Wahusika wakuu waliotajwa kwenye visa hivyo ni Adam na mkewe na Ibilisi, ambao hawana sera moja. Ibilisi ni adui kwa Adam na mkewe, lakini Ibilisi alifanikiwa kuwashawishi Adam na mkewe wakafanya kosa waliloambiwa wasilifanye. Kwa hiyo Allah akawaambia nyote shukeni, ondokeni hapa mbinguni, hamustahiki kukaa hapa tena, shukeni ardhini. Lakini mnaenda kuishi pamoja ardhini, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mnakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui kati yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa majini kuna wema na waovu. Kwa hiyo ba'dhum li ba'dhin aduwwun, hawa watu hawaivi chungu kimoja. Na kwenye ulimwengu wa binadamu kuna wema na waovu, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, hawafahamiani. Na ukitizama hizi kambi mbili, majini na wanadamu, wanakuwa katika maisha ya uadui. Jini mkorofi anataka hakikishe binadamu hafanikiwi. Kwa nini kafadhilishwa binadamu kuliko sisi? Uadui uko katika imani na amali ndio unapatikana. Sasa kama mnakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui, hakuna adui anayempendelea hasimu wake kheri. Sasa pamoja na kwamba nyinyi mtajitahidi kuwa watu wema, kuna uadui wa adui zenu watahakikisha hamufanikiwi kuwa wema. Sasa akili zenu pekee yake hazitoshi, nitakuleteni mwongozo. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni mwongozo unaotoka kwangu. Allah anamwambia Adamu, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu hapotei wala haharibikiwi, hawi muovu.
Hatopata tabu atakayekubali kufata mwongozo wangu. Waman a'rada an dhikri, lakini atakayepuuza mwongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, kwenye maisha yake ya mpito duniani ataishi maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atakuja kulalamika, Mola wangu, kwa nini leo umenikusanya katika mkusanyiko huu nikiwa kipofu, hali ya kuwa mimi nilikuwa vyema na macho yangu naona. Qala kadhalik, Allah atamwambia kama hivi ndo unavyopaswa uwe, kwa sababu atatka ayatuna fanasita, zilikujia aya zetu duniani ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, kama ulivyopuuza vivyo hivyo na wewe leo ndo maana umepuuzwa. Wakadhalika najzi man asrafa, hivi ndivyo tutakavyomlipa kila mtu mwenye kufanya fujo katika kutumia neema za Allah. Walam yu'min biayati rabbih, tutamlipa malipo haya kila mtu ambaye haziamini aya za Mola wake. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni kali zaidi kuliko adhabu mlizozizoea hapa duniani. Na baya zaidi ni kwamba adhabu za akhira ni za kudumu, huambiwi utaadhibiwa kwa miaka fulani halafu utoke. Abqa, zipo constantly permanent. Kwa hiyo mwanadamu kaongozwa njia ya kujua uongofu na upotovu, alhuda wadhalali, walkhairi washarri, na kaongozwa njia ya kujua kheri ni ipi na shari ni ipi. Bibi'thati rusuli, kwa kule kuletwa mitume kwenye ulimwengu wao wanadamu, wa inzali alkutubi, na kuteremshwa vitabu wakapewa mitume hao. Kwa hiyo kitabu ndio mwongozo wa Allah na mtume ndiye mwalimu wa kufahamisha matumizi ya huo mwongozo. Hajatakiwa binadamu atumie akili yake ya kuzaliwa, kapewa mwongozo. Kwa hiyo mafanikio yake ni kufuata utaratibu. Wa akhbara taala, na ametukhabarisha Allah, annahu ba'da arrakibahu wa a'tahu alhawas, baada ya Allah kumuandaa mwanadamu akampa hawas, ndo kama hiyo masikio, macho, moyo, ubongo na mambo mengine. Baada ya kumpa hawas adhahira, zilizodhahiri katika maumbile yake, walbatina, na nyingine ni za siri zinazohitaji elimu ya ziada kutafsiri au kunufaika na hizo hawas. Bayana lahu sabila alhuda, amembainishia mwanadamu njia ya uongofu. Kaumbwa vizuri akapewa hizo hawas, alafu akabainishiwa njia ya uongofu. Wadhalali, na upotofu. Uongofu ni huu, upotofu ni huu. Wamanahahu, na Allah akamtunukia binadamu. Wamanahahu, na akamtunukia. Wataraka lahu hurriyata al-ikhtiyari, kamtunukia uhuru na akamuacha binadamu huyu katika uwezo wa kuwa na chaguo. Kapewa khiari, yuko huru na ana khiari. Mimi nataka hivi na sitaki hivi, ukifanya hivi nitakutunza, ukifanya hivi nitakuadhibu. Binadamu kashajulishwa hayo mawili, lakini kwa sababu yuko huru na ana khiari, anao uwezo wa kusema hichi ninachoambiwa cha kheri mie sioni kheri yenyewe, akakiwacha. Uwezekano wa kukiacha alichoamrishwa upo, na kwa sababu mtu ana deal na possibilities, yeye hufanya lile ambalo yeye anaweza kufanya, anaweza akaacha alichoamrishwa. Na inawezekana kuwa kuna katazo, kakatazwa jambo hili usifanye, lakini kwa sababu aliyekatazwa yuko huru na ana khiari, Nafsi yake inaweza ikampambia kwenye lililokatazwa, akaona kuna manufaa, akasema nitaliachaje hili, mimi hili siachi, nitafanya. Na uwezekano wa kulifanya lililokatazwa upo mbele yake binadamu. Huo ndo mtihani. Keshaambiwa nataka hivi, na keshasikia kwamba hivi ndo inavyotakiwa, lakini mwenyewe kwa maamuzi yake, kwa uhuru alionao, anaweza akasema hivyo mimi sitaki, akabaki anaenda kinyume. Anaweza kusikia ni hivi sitaki, na ukifanya hivi nitakuadhibu, lakini kwa sababu binadamu yuko huru na ana khiari, mwenyewe anaweza akaamua tofauti, akasema mbona watu wengi wanafanya, na kwa nini likatazwa hili jambo na lina manufaa ndani yake, watu wananufaika nalo, mimi siachi, nitafanya. Kwa hiyo alichoambiwa fanya anasema sifanyi, na alichoambiwa usifanye anasema hichi ndo nitakachofanya. Yuko kwenye mtihani. Kwa hiyo pamoja na uzuri wa maandalizi na kupewa mwongozo, yuko huru na ana khiari kuchagua atakacho. Thumma huwa, kesha yeye binadamu, baada dhalika, baada ya kufanyiwa maandalizi hayo, imma an yashkura au yakfur, kaekwa katika mazingira ya kwamba linatafutwa moja katika mambo mawili kwake. Imma an yashkura, ima mwanadamu huyu atakuwa ni mwenye shukurani kwa kukubaliana na maamuzi ya Mola wake, atafanya inavyotakiwa, ndo kushukuru. Au yakfur, au anaweza akakufuru kwa kupingana na maamuzi ya Mola wake, akasema hivyo alivyotaka mimi sitaki, akakataa. Walihadha qala ba'dahu, na kwa sababu hii binadamu yuko huru na huchagua atakacho, ndo maana Allah akasema kwenye aya inayofuata, nimemwacha huru baada ya kumpa hawas na nikampa mwongozo, ninaangalia atashukuru au atakufuru. Kwa hiyo akishukuru matokeo yatakuja kwa wanaoshukuru, akikufuru matokeo yatafuata kwa atakayekufuru. Ndio maana Allah akasema kwenye aya zinazofuata baada ya hapo, imma shakiran wa imma kafura, kawekwa huru, imma anaweza kuwa mwenye shukurani au akawa ni mwenye kukufuru. Yani maana yake imma an yakuna mu'minan shakiran li ni'matillahi, aidha anaweza kuwa binadamu huyu ni mu'min anayeshukuru neema za Allah juu yake. Fayasluka sabila alkhairi wat-taa. Shukurani tafsiri yake ni kwamba atafata njia itakiwayo, njia ya kheri na kuwa na utiifu kwa Mola wake aliyemuumba kutoka kwenye sababu dhaifu. Akitaka anaweza akawa hivyo, akawa ni mu'min, akaamini message itakayokuja kwake na akashukuru kwa kuwa na utiifu. Wa imma, na kama hakutaka hivyo, chaguo la pili litakuwa an yakfura, atakufuru huyu binadamu. An yakuna shaqiyan fajira, awe ni kiumbe muovu anayefanya makosa. Shaqi ni kinyume cha neno said. Said au suada ni watu wema wanaofuata utaratibu, na shaqiyun au ashqiya ni watu wabaya ambao wamekataa kufuata utaratibu. Barrun au abrar ni watu wema wenye kufanya matendo mazuri, na fajirun au fujar ni watu waovu wanaofanya matendo mabaya. Kwa hiyo anaweza binadamu mwenyewe kujichagulia mila ipi katika hizi anaweza akawa yeye yuko ndani yake. Kwa hiyo akiamua kukufuru, fayakfura ni'matallahi, atazikataa zile neema za Allah, mazuri yote yaliyoambiwa na Allah atayakataa. Wayasluka sabila shari walfujuri, atafata njia ya shari na utamaduni wa kuishi kwa kufanya makosa. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, Almuradu, makusudio ya aya, Allah anasema hadainahu, tumemuongoza binadamu, sabila, njia, liyakuna, ili kwa muongozo tutakaompatia binadamu huyu awe imma shakiran wa imma kafura, ima awe ni mwenye kushukuru au awe mwenye kukufuru. Fallahu ta'ala, kwa hivyo Allah mtukufu, dalla al-insana, amemuelekeza binadamu ala sabili shukri wal kufri, njia zote mbili kamjulisha. Ukifanya hivi utakuwa wewe ni kiumbe mwenye shukurani, utakuwa unajitambua. Njia hiyo kafahamishwa binadamu. Na ukifanya hivi utakuwa ni kiumbe mwenye kufrani, itakuwa hatuelewani. Zote njia mbili binadamu kaelekezwa, kajulishwa. Kwa hiyo binadamu yuko huru ala an yakhtara suluka hadha au dhaka, kuchagua njia hii au hii. Kaambiwa ukipita huku utakuwa ni mwenye shukurani, utapendeza, lakini ukipita huku utakuwa ni mwenye kufrani, utachukiza. Kwa hiyo kajulishwa haya yote mawili, akaachwa huru mwenyewe kuchagua atakalo. Wa hadhihi alayatu, na aya hii, min jumlati alayati alkathiri, ni katika jumla ya aya nyingi ndani ya Qur'ani. Wa hadhihi alayatu, na aya hii, min jumlati alayati alkathira, ni miongoni mwa aya zilizo nyingi, adallati ala anna alinsan, zinazoonyesha dalili kwamba hakika ya binadamu, turika fil ikhtiyari, binadamu kaachwa katika njia au hali ya kuwa na chaguo, maamuzi anayo yeye mwenyewe. Huma manatu taklif, huku kuachwa katika khiari ndiyo vitu vinavyopelekea awe ni mwenye kukalifishwa mambo. Taklif ni yale majukumu ya kiutendaji yaliyopewa: swali, funga, usiibe, usidhulumu, usizini, usifanye hivi, nenda Maka, mambo mbalimbali kapewa. Akikaa mwenyewe kuyajadili akatafuta faida yake, anaweza asipate faida yake. Kwa mfano, ukae ujiulize, naambiwa amali bora inayopendwa ni sala. Hivi mimi nikisimama pale nikainama nikainuka, ndo napata nini? Faida gani inapatikana? Kwa akili yako huwezi kuiona faida inayopatikana kwenye sala.